I could have killed a lot of people.
Jesus! Jesus! I want problems always.
Vipi tena Mbigili?
Yaani Tindo, hii hali sielewi mimi kabisa. Na ukiona Mbigili wana amani, panya mstaarabu, mtoto wa mama sabuni ametaamaki, basi ujue kuna jambo. Kama alivyosema chini ya pua, bora tu tungeachana na uchawi tukaendelea na mambo mengine.
Ni kweli unachokisema Mbigili. Hata mimi mzee wa titatu sijawahi kushusha nya kama hii niliyoshusha leo toka nizaliwe. Yaani mpaka nimejishangaa. Lakini hapa cha kufanya, tuwatafute viongozi tujue ni jinsi gani tunaweza kulicontrol hili swala. Maana hatuwezi kujua, labda na wao imewatokea hii hali. Kusema tu tuache uchawi ghafla itakuwa ni ngumu. Kumbuka kuna maagano ambayo tumejiwekea sisi kama wachawi. Itakuwa ni ngumu sana kuacha. Cha kufanya, mguu wangu mguu wako, twende. Alafu tuonane na viongozi wetu tujue ni jinsi gani tunaweza kulitatua hili swala. Yaani hii hali ni mbaya sana. Unajua nimeshusha inya kiasi kwamba mpaka ningetoa utumbo. Pole sana ndugu yangu. Leo panya mstaarabu ameuponza. Mimi nimeshapona kidogo.
Baba. Baba. Vipi?
Mana
Vipi baba? Baba, kama unataka kupakua asali?
Duzu. Chini ya pua. Kilichotukuta leo ni fezea. Yaani mwanangu huwezi kuamini. Tangu tulipokula nyama ya mjukuu wa chini ya pua, yaani tumealisha, unajua kualisha. Mpaka sasa hivi hapa nahisi tumbo liko jeupe. Yaani kama hata na utumbo ushatoka.
Baba, mimi kila siku huwa nakwambia nipatie zile nguvu ulizoziweka kwenye kibubu. Hivyo ukifa na nguvu zipo kwenye kibubu, mimi nitafaidika nini? Sasa ona, ametoka huko amekutaptap wewe, amekushikashika kizazi. Sasa hivi unarudi unaalisha tu. Ungenipatia zile nguvu mimi si ningeenda kumnyonya maziwa. Alafu isitoshe, jaribu kumwamini mwanako basi kama Doto Magari anavyomwamini Lema. Ona dogo Lema sasa hivi anavyo perform. Niamini basi na mimi.
Sawa mwanangu kwa unachokisema. Lakini tambua kwamba mfupa uliomshinda fisi hata mbwa hauwezi. Sidhani kama muziki unauweza. Lakini nitajaribu kukupa nafasi na kuongezea nguvu ili ukapambane naye. Pengine sidhani kama utamweza mtu huyu.
Ni shida gani hiyo mpaka unakuwa wangu wangu kiasi hiki, mwenyekiti mwenyekiti? Alafu unaonekana unapumua kwa kasi sana. Ni shida gani?
Mwenyekiti, hivi ulishawahi kuona mtu aliyefariki kwa muda mrefu akarudi?
Ngoja nikwambie kitu. Wewe umekuwa mtu wa pili. Kabla ya wewe kuna mabinti walifika hapa wakaniambia, nao walizungumza tatizo la aina yako. Nimejaribu kufanya uchunguzi ni kwa nini watu waliokufa sasa ni muda wanarudi na inawezekanaje? Alafu kwa muda wote huo walikuwa wapi? Wewe ondoa wasiwasi, mimi niko pamoja na nyinyi. Nafikiri unanifahamu mwenyekiti Minso, ninafanya kazi sawa sawa, sijui unanielewa.
Sawa mwenyekiti, naomba unisaidie kwa hilo.
Haya, karibu.
Amerudi, amerudi.
Nyemjagula. Vipi? Matumbo yenu mnasikiaje? Sasa hicho kilichotokea ni cha mtoto. Yanakuja ni makubwa zaidi. Na safari nyingine mtakunya utumbo. Shenzi wakubwa nyinyi. Mnakuwa nyuma ya mjukuu wangu. Eh? Mnakuwa nyuma ya mjukuu wangu. Kawaambieni wavigagula ya kwamba kama alivyoahidi chini ya pua, tusipoacha uchawi wote tutakufa. Mmeelewa? Mmeelewa? Na jambo lingine, mnakumbuka niahidi kwamba nitawaweka, si ndio? Naweza kuwaweka bila hata kuwavua nguo, nikawachezea vizazi. Mbavu nyinyi. Sasa pelekeni salamu kwa Vigagula ya kwamba chini ya pua ametokea kama kawaida yake, anakuja kama kimbunga, kama upepo, ni fyu. Umeelewa? Nachokitaka nyinyi wote kuacha uchawi. Na nimechoka kuongea kwa maneno, naanza kuongea kwa vitendo, naanza kuua mmoja baada ya mwingine. Lakini kabla sijaua nitawachezea vizazi. Umeelewa? Ngoja, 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 ngoja. Nao shenzi kubwa nyinyi. Ngoja, ngoja. Amekimbia kama upepo unapepea. Namwogopa Mwanji? No. Namogopa chini ya pua? Yes. Taweka. Taoa. Ngoja. Au basi.
Pole sana rafiki yangu Lwama, matatizo uliyoyapitia ni mazito sana. Wanakijiji wote wanatambua fika kuwa umekufa mwaka mmoja uliopita.
Asante sana rafiki yangu Lisa, maana umekuwa na moyo wa kijasiri sana. Maana kila mwanakijiji naye kutana naye wamekuwa wakinikimbia. Namshukuru sana Chini ya Pua, maana isingekuwa yeye sidhani kama mimi ningekuwa hapa. Najua Chini ya Pua alifariki miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kurudi kukomboa wanakijiji. Na pia nashukuru sana rafiki yangu Lisa kwa kuja kunitembelea. Umekuwa na moyo wa kijasiri sana.
Usijali rafiki yangu, ni jambo tu la kumshukuru Mungu kwa sababu umerudi ukiwa mzima wa afya.
Asante sana rafiki yangu Lisa. Namuomba pia Mwenyezi Mungu azidi kudumisha urafiki wetu.
Kijana Machoduzu, nakuomba sana chonde chonde, usitake kutugombanisha mimi na baba yako. Na kuona sana katika anga zangu unaanza kunyemelea kule kwa mzee Maseti.
Kumbuka yule binti Lisha, nampenda sana mimi.
Puh! Chafu. Puh! Chafu kabisa. Sabugo, nimetema mate nikiwa na maana. Wewe umri wako umeenda sana. Hauwezi ukajifananisha na HB, handsome boy, duzua duzua, mzee wa kumwaga maziwa. Sabugo, mimi ni mtu wa tofauti sana. Huwezi ukanifananisha na viumbe vya ajabu kama wewe. Yaani Sabugo, nikikutazama unatia huruma. Babangu ni bwanga, bwanga la mabwanga, lakini hata siku moja hujawahi kumuona mama yangu. Alafu isitoshe, nadhani unamuona mtoto Lisha, urefu fulani hivi sekeluke, nywele fulani za mtindo, yaani mashallah. Alafu Sabugo, unajijua kabisa kuwa wewe hujaenda suna, alafu una force kutoka na watoto wazuri. Ngoja nikwambie, toka hapa. Oh, disconnect. Sabugo, hivi kwa mawazo yako Doto Magari aweze akanichukua mimi Duzua Duzua, Kona Kuze, Samil na Mwanji? Eti lazima atachukua tu na lazima tutatrendi. Kitu ninachokwambia ni kitu kimoja, kaa mbali na Lisha, kaa mbali na Lisha. Mimi ndo Duzua Duzua, takuja kukumwaga maziwa, afu yale maziwa nikumwagie, nikumwagie, nikamate kende niziminye, niziminye.
Naona unajifunza kuwasha moto na ujui utaweza kibiliti bure. Wacha mimi nikufunze kuwasha moto sasa. Hata wenzako vijana wangu mwenyewe Tindo na Mbigili niliwaambia kabisa, sitaji nikamwona mtu yote anapeka pua yake pale kwa mzee Maseti kumnyemelea yule binti Lisha. Atakayejifanya kielehele cha kwenda kwa mzee Maseti kumnyemelea yule binti, yule mtoto Lisha, nitakachomfanyia ni kumchukua na pua yake kuiweka chini ya makalio yangu, nikaikalia vizuri vizuri, akasikiliza ule ukali wa chini ya makalio.
Kitu unachotakiwa kukifanya ni kutokusubutu kabisa kuchukua pua yangu kuiweka chini ya makalio ukaikalia, ukafikiri mimi unanifananisha na Tindo Mbigili. Mimi nitakulamba.
Alafu mimi mzee Sabugo na heshima yangu huwa sipendi kubishana na watoto wadogo ambao nina uwezo wa kuwazaa.
Amekimbia mzee Sabugo. Mzee Sabugo ananiudhi. Au basi.
Wama mke wangu, mimi bado sina imani na wewe sana, kwa sababu tangu nimezaliwa na kukua sijawahi kuona mfu akarudi akaishi. Bado mimi ninanitia wasiwasi kabisa hilo swala. Labda cha kufanya, wewe utalala sebuleni, mimi nitalala chumbani. Kwa hiyo utachagua wewe mwenyewe, ulale sebuleni, mimi nilale chumbani, au mimi nisiishi kabisa hapa.
Ni sawa ni mume wangu, kama ulivyosema, bado uniamini tena, ingali mimi ni mkeo. Kwa kuwa mimi uniamini tena, kwa mimi ni mtu hai na sio mfu, tafanya ulivyosema. Mimi nitalala sebuleni, wewe utalala chumbani.
Sawa, asante kwa kunielewa.
Duzu, mbona mwaga chozi hivyo kama mtalifiwa? Au ndio umekutana chini ya pua amekumwaga tena inya?
Tilipu sio nya baba. Shida ni Sabugo.
Sabugo?
Nadhani unajua mimi mwanako nishakuwa mtu mzima. Natakiwa nipate mwenza wangu, nikimaanisha mtu ambaye atatoka kwenye ubavu wangu. Lakini huwa naumia sana pale ninapoona mtu anastupisha mambo yangu yasifike nchi ya ahadi. Baba Sabugo anastupisha mambo yangu yasifike nchi ya ahadi.
Kuna binti ambaye nampenda sana, lakini Sabugo anaamua kunishika makalio. Baba, inaniuma sana na inakuuma sana pia kuona shujaa yako anadondosha machozi kwa sababu ya mapenzi. Baba, Sabugo anataka aje kuwa adui yangu mkubwa sana.
Simba wangu, kijana wangu, hilo ondoa shaka. Mimi nitaonana na Sabugo, nitaongea naye. Maana katika kijiji chote hiki hakuna mwanamke aweza kukushinda. Umenielewa?
Sawa baba, mimi nakuachia wewe, bwanga wa mabwanga. Lakini sasa ninachosema ni kitu kimoja. Atake Sabugo nitafika nchi ya ahadi, astake nitafika nchi ya ahadi.
Usemtaka kaja karudi tena, mbona mtakoma? Amerudi, amerudi.
Chini ya pua. Nisikilize nikwambie. Habari zako nimeshazipata na umekuwa kikwazo sana katika shughuli zangu. Sasa nakuambia, uendelea kurukaruka tu, ila wakati utakapofika utanjua mimi ni nani.
Bwanga, toka siku ya kwanza nilikwambia waambie vigagula wako mwache uchawi, lakini bado unisikii. Sasa nachotakiwa kufanya ni vitendo. Niliwaahidi kuua, nimeongea, nimechoka. Nataka nianze kuua mmoja mmoja baada ya mwingine na kula nyama kama mnavyokula mjukuu wangu. Meya, kwa usalama wako. Narudia tena Bwanga, sikuja hapa kuua, sikuja hapa kulipa kisasi cha kuua. Nimekuja kuwaonya mwachane na kazi ya uchawi, lakini kama mtaki, mama yangu naua.
Kama niweza kukuua miaka 10 iliyopita, hata sasa huwezi kunishindwa kwa lolote. Wewe ni kimvuli na maiti yako imelala kaburini. Alafu pia sikia nikwambie kitu ambacho ukijui. Katika kijiji hiki kuna mtoto. Sasa nitamlaza kama nilivyokulaza wewe. Tambua wewe sasa hivi ni kimvuli na huwezi kunizuia mambo yangu. Tumekula nyama za wajukuu zako. Kinachofuata sasa ni nyama ya mtoto wako. Maana mimi ndiye mtawala wa kijiji hiki na mamlaka yote hapo chini yangu. Wewe ni kimvuli na nitakufunga mpaka pale dunia itakapobadilika na kuwa jangwa.
Unataka kunifunga? Nisiamke tena? Ngoja, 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 usinifunge, usinifunge.